Anointing. Anayefeel ndani kwamba ana mafuta ya kitume, achana na hivi vya kujiita ambavyo vimejaajaa mtaani, mimi nabii, mimi nani nini. Ile original anointing special for apostolic. Nani ana feel hicho kitu kwamba mimi ndani ulete huduma ya uchungaji, mimi simo, nikiwemo basi ni neema tu inayobebwa na utume, lakini mimi halisi ndani yangu huwa ni mtume. Mambo yangu, biashara zangu nikifanya, unajua kuna zile element za apostolic, zile element kama nimewahi kufundisha zile five ministry, huduma tano katika mwili wa Kristo, nikafundisha huduma ya kwanza kama kidole gumba ni mtume, huduma ya pili ni nabii, huduma ya tatu ni ya uchungaji, alafu huduma ya nne ni ya ualimu na huduma ya tano ni ya uinjilisti. Sasa kwenye hizi five ministry niliwahi kufundisha, lakini kuna huduma ya kwanza kabisa ambayo ni apostolic. Haikuwahi kutambulishwa sana duniani wakati wa Agano la Kale, lakini ilikuwepo ina operate ndani ya nafsi za watu. Kwa mfano, mtu yeyote ambaye, mshushe tu mikono, nimeona na wanafunzi wangapi? Hebu nyosha wenyewe mitume. Okay, 1 2 3 4 5. Yeah, ile apostolic. Sasa ni huduma ambayo mtu hakubali kushindwa. Alafu ni huduma ambayo mtu hakubali kuwa maskini. Yaani ukisikia ndani hata kama una 100 mfukoni, alafu unasema mimi, yani ni leo tu, lakini mbele yangu nitamiliki, yani by power by force. Yani vitu vyako ambavyo unaona vinakuwa vinalegea, alafu hata kama vimelegea bado una tumaini kubwa. Achana na ile imani tu ya kusema haiko siku nitafanikiwa. Yani unakuta jambo limeharibika, lakini bado wewe huoni kama linaharibika, yani bado una 800%. Hiyo ndio apostolic anointing. Na ile watu wanafikiri iko kwenye kuhubiri tu, ile iko mpaka kwenye business, iko mpaka kwenye biashara, iko mpaka kwenye kesi. Yani unapowekwa kati, unajua kwenye Bible tunao apostles wengi, ukiachana na ile 12 quorum ambao walikuwa wameandaliwa na Kristo, lakini walikuwepo wengine walizaliwa wengi, kwa sababu baada ya wale 12 walizaliwa wengine 120, baada ya 120 kuna wengine 460, wote walipandia hapo wale manabii mitume. Manabii walikuwepo kwenye ile Agano la Kale, manabii walikuwepo, alafu kulikuwa kuna makuhani ambao leo ndo wachungaji, alafu kulikuwa kuna wainjilisti wale hawakuwepo. Wainjilisti hawakuwepo kwa sababu mwinjilisti wa kwanza ni Stefano ambaye alikuwa shemasi. Bwana asifiwe. Lakini kwenye madarasa yetu ya theolojia kule tumepitia pitia. Sasa tuache hiyo. Leo nilikuwa nasikia ndani kuna wale ambao wanataka kuwa mitume na wanasikia huduma zao huwa hazifeli, hawataki, yani hawafeel kufeli. Alafu hata kama jambo linaharibika watu wanamtisha, bana hili limeharibika, yeye hakubali. Unajua utume Yesu aliuthibitisha hata kwenye kifo cha Lazaro. Wakati familia waliozaliwa pamoja naye tumbo moja wanasema amekufa na ananuka, na sasa kuna funza tumechungulia, leo ni siku ya nne, funza zinatembea. Yesu alikataa, akawaambia hapana. Na mtume wa kwanza katika miaka 2000 ni Kristo. Bwana asifiwe. Lakini kule kwa machifu, kwa wafalme, utume alikuwa ameutia kwenye familia ya Yese. Alikuwepo chifu mmoja alikuwa anaitwa David. Aliwekewa ile apostolic anointing. Haleluya. Ndio maana hata wakati Sauli anasema hapana, wewe umetokea wapi kijana? Wewe huwezi kumshinda Goliati. Ni mzoefu wa vita siku nyingi. Sasa ile apostolic anointing ndio ilikuwa ikimjibu Sauli, ikimwambia kwamba Sauli, mimi ni mdogo, lakini before kuja hapa kuna mifugo niliyokuwa nailinda ya baba naichunga, alafu kulikuwa kukitokea mnyama yeyote amekula ile, amemdaka mfugo wangu, mimi nilikuwa na fight naye mpaka nahakikisha nimemtoa yule mnyama kinywani mwa nani? Mwa lion. Ile ni apostolic anointing. Bwana asifiwe sana. Sasa ile ukidondoka nayo Kariakoo, Sema amina. Ukidondoka nayo Kariakoo haikutoi pale mtupu. Iwe ni mwaka iwe ni miwili, lazima kieleweke. Haleluya. Ukiingia nayo kwenye ajira, hata kama ajira yako itakuwa na vita namna gani, lakini one day utashangaa kesi zote unazoitiwa, hata kama ni za kusingiziwa, wewe yani unakuwa ni jasiri, alafu kesi zote unashinda. Haleluya. Hiyo ni apostolic anointing. Ndio huduma ambayo Mungu anaitumia saa hii chini ya jua kuliko huduma zote. Ndio huduma inayosababisha matokeo. Amen. Ni huduma ambayo ukiijua sana, siku ukilala ukaomba ukafunuliwa, we mamalize, utajuta kuzaliwa na utaona ulichelewa wapi. Achana na bidoto huyu anapita pita hivi lakini huyu ndo mtume sasa wa kweli, kwa sababu hakubali kushindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishakuwa ndani yako umebebeshwa imani ya kutoshindwa, ile ndio apostolic anointing. Achana na haya mambo ya service na nini, hiyo ni migawanyiko tu. Nataka tujue lile kapu kwamba umetupwa London, huna ndugu, huna rafiki. Alafu ile apostolic anointing inakunyanyua hapo, unapata marafiki wa kuvutiwa na wewe. Hata ile personality yako, appearance inashawishi. Inashawishi. Sema amina. Alafu mtume lazima uwe na revelation. Yaani mambo ya Kigoma kama hapa watu wanaambiwa hivi imekuwa hivi ile na nini, wewe ukitoka hapo unasikia kuna ufunuo. Wazo lako tu linasababisha watu wote kupata nini? Amani. Ile ni apostolic anointing. Kwa hiyo tunao hao watoto kwenye familia zetu, umemzaa lakini hujamjua. Bwana asifiwe sana. Huyo anatakiwa asindikizwe na special prayer. Mtoto ukimzaa alafu usimvike huduma yoyote, shetani akija kuleta huduma zake anavulia wanaume wenzie suruali, kwa sababu ilikuwepo iliyomstahili Mungu, alafu hujamvika pale. Achana na mambo mengine, wewe ni nitamlipia gharama, ataenda shule za nje. Achana na hiyo, watu wameenda nje. Mimi nina jamaa yangu pale mkoani kwetu Mwanza, rafiki yangu sana, alikwenda nje, amekaa miaka 20, ana elimu kubwa, lakini alirudi na ile nani nini ile printer machine. Kwa miaka 25 alikuwa anasukuma sukuma wazee wasiingie barabarani na vicha vicha. Alafu mwenzake alikuwa amewekwa kwenye call box. Kule Uingereza kuna zile call box ambazo mtu unapata msaada wa haraka kupiga simu mtaani. Nyie ambao mjaenda ndio mnisikilize hapa. Zimefungwa hapa Tanzania, zilikuja TTC wakati fulani zikawa zimebandikwa bandikwa sehemu. Hiyo teknolojia ina miaka kama 80 kule Uingereza. Tena mia na. Alafu ndo anachukuliwa mtu mmoja anaajiriwa, anakaa tu pale. Alafu pale panakuwa pamesetiwa na kamera zile za barabarani. Likitokea tukio pale, kamera yake ile imeona kule, ana save hapa. Alafu box hilo hilo kuna sehemu ya kupiga simu kuwatolea taarifa kama ni polisi. Ndio maana unaona matukio ya Ulaya mengi linatokea dakika 0 polisi washaja hapo na magari yao, kwa sababu sio kama huku mpaka ubofye mara kifurushi chako kilikuwa kimeisha, unataka kuita polisi, watu wanauawa ndani, hajapiga hata simu. Na namba ziko pale, mara umepiga polisi wenyewe wako busy na nini, sijui unanielewa eh? Sasa kule wenzetu walirahisisha hizo. Kwa hiyo unaweza wewe kama wewe hapa ukajikuta una hayo mafuta ya kitume, na ukishuka sehemu haupotezi miaka 20 alafu ukarudi na printer machine. Ile apostolic anointing mbaya sana. Mwaka unaisha hujafanya chochote, mwaka unaisha hauoni matokeo, mwaka unaisha, siku zinaenda, wewe umeamka umebadili nguo, umeamka umebrush kiatu, umeamka umefanya hivi na hivi. Sema amen. Ujue kiroho kuna jambo haliko sawa. Kiroho, in spiritually, kuna jambo haliko nini? Haliko sawa. Ndio maana sisi anakuja mtu hapa amechoka sana, hata wafanya biashara nyinyi wenyewe shahidi. Wamekuja mtu amechoka, alishafeli biashara, ana elimu kubwa. Niliwaambia kitu kimoja, nikawaambia siku moja nilikuwa na rekodi clip yangu moja, nikasema kwa nini profesa wa uchumi hana nyumba nzuri? Na kwa nini profesa wa uchumi hanaga fedha?
Ana mshahara kama wa wengine tu, lakini yeye ni profesa wa nini? Wa uchumi. Kwa nini injinia mzuri anayetujengea majengo, sema amina, alafu yeye nyumba yake ni ya kuungaunga, alianza na chumba kimoja, amekuja amechomoa tofali zimetokeza hivi, ameunga korido nyingine ya pili. Huyu ni injinia, anachora ramani hatari, anajenga majengo ya watu. Achana na habari ya kwamba pengine huyu alikuwa na uwezo. Yeye ni mjenzi. Haleluya. Yeye ni mjenzi. Unajua ile apostolic anointing ni lazima ipiganie nafasi yake. Ikikuta wengine wamekava, ina fight mpaka ikae yenyewe kwenye nafasi yake. Sasa hizi elimu zingine hizi ni liturujia. Ndio maana hata dini za liturujia leo unaingia kwenye ile dini, unaona watu wamejaa, imejengwa vioo, tairi za hatari, mifumo na nini na kila kitu, lakini kansa haitoki, pressure haiondoki, nini hakitoki. Lakini dini kubwa ina sifa, inatisha hadi nchi. Sema amen. Hiyo dini hata ukiwa mule ukatukana hukamatwi. Kubwa, ina ushirika dunia nzima, unamkamata nani? Ina ushirika. Lakini dini hiyo haiondoi jini mahaba, haikutoi kwenye roho ya umaskini, na ndio dini yenye elimu kubwa. Ziko hapo hizo dini. Ninachotaka kusema ni nini? Nataka nizungumzie kujua neema ambayo Mungu ameweka juu yako. Ni muhimu kuliko kupambana na maisha. Ukiijua neema ambayo Mungu ameweka juu yako, utaipigania hiyo neema, na ile neema itakupa maono. Niliwaambia kuna kitu nikasema kuna future na kuna vision, vitu viwili tofauti, lakini ni pacha, vina operate pamoja. Hivi vitu ukikamata hauwezi kufeli kijingajinga. Mimi naona watu wanahubiri sana injili, sema amen. Wanahubiri sana injili, habari ya ufalme na nini, lakini wahubiri wakiwa trilioni 1 waliofanikiwa ni 4. How come? Na wote wanayemhubiri ni kiongozi mmoja. Amen. Sasa unawaza kuna nini hapo? Unakuta kwamba engo zinazopita mnaweza mkafunguliwa geti moja moja. Haleluya. Ila pale getini mawazo yao yalikuwa tofauti. Ndo kanisani tunaingiaga wote church, lakini vision tofauti. Haleluya. Alafu wengine tunakwenda kama pwagu na pwaguzi. Asa nikaa nakumbuka siku moja Mungu alinisemesha wakati nimeweka kile kiti cha njano, nilivyotoka kama masaa 2.5 hivi, nilikwenda sehemu moja, kuna mama mmoja alikuwa anaumwa. Ubarikiwe sana mwanangu, ubarikiwe sana. Nilikuwa mama mmoja anaumwa, nikaenda kumsalimia. Nilivyomaliza tu kumsalimia, ndani nilikuwa kama kuna kamoto kana wakawaka hivi. Alafu nikarudi nyumbani, ni kama mita 50 hivi. Nilivyorudi ni jirani sana. Alafu binti yake nilikuwa nampenda sana. Alafu nilipookoka nikaonyeshwa kwamba siruhusi tena kumpenda yule. Kwa hiyo nikawa naenda kujifariji kumuombea tu mama yake. Sema amina. Natengeneza tu relation. Dada nilikuwa bado na mlove, lakini mama yake alikuwa na kansa. Sasa nafikaje pale maskani yao? Nimeshaokoka, yule hatupendani tena, na actually naye alikuwa hajanikubali. Sema amen. Kwa sababu nilikuwa choka nini? Mbaya. Sasa pale yeye alikuwa nielewi sana. Ndio maana ananizungusha. Mimi nikaamua kuwa naenda kumpiga paa mama yake. Haleluya. Lazima uchague kazi. Biblia inasema jionyeshe kuwa umefanya nini? Umekubalika. Sasa unatoka hapa mpaka Kariakoo hujaambiwa mzuri, unafika kule ukirudi hivi unaanza kugombana na kioo. Unagombana na mila. Wamenisema eti mimi miguu iko hivi, pua sijui imeendaje na nini. Jionyeshe, Biblia inakutia moyo wewe unayejihukumu. Jionyeshe ya kuwa umefanya nini? Umekubalika. Sasa ukishakuwa na apostolic anointing, yani kuna kitu kinaanza kuwashawishi watu. Waikutazama hivi, wanajua. Mtu mmoja aliniambia, Lakini wewe nakuona, ndo nimeokoka na kama siku chache ile mwaka 2007. Lakini wewe nakuona ni kama mtume hivi. Alikuwa ni bishop mmoja anatokea Bukoba kuja kwenye kanisa letu, lakini wa dini hiyo hiyo nilipokuwa nimeokokea. Akasema, mbona wewe ulikuwa na shughuli gani? Nikamwambia mimi duniani nilikuwa mwana sports. Nilikuwa nacheza cheza sana ngumi. Nilikuwa nafanya michezo ya aina fulani fulani. Nikamwambia si nimeokoka, najieleza kwa askofu, najua ataniombea maombi ya ziada. Akasema unaona, ile ni kazi ya utume. Ile ni kazi ya utume. Mtu yoyote anaye fight huyo ni apostle. Hakuna apostle mzembe. Nikaidaka hiyo, nikamwambia hebu nipate ufafanuzi. Tangu siku hiyo nikasema mimi ni mtume. Sema amen. Mimi niliposimama nikasema naitwa mtume na nabii, daktari wa theolojia, sio wa kuvishwa shahada, Joachim Peter Kimanza. Hapo akaelewa. Sema amen. Usivue lebo yako kama Mungu ameweka, usivue. Yesu anasemaje kwenye kitabu cha Luka? Atakaye nikana mbele za watu, na mimi nitamkana mbele ya nani? Ya Baba yangu. Sasa wakati nimepiga magoti kwenye kile kiti, Mungu alinisemesha vitu vile vya agano. Nikaenda kumwombea yule mama. Nikarudi. Wakati narudi nikasikia mzigo wa kwenda kuingia kuomba. Wakati nilikuwa nimeomba kama lisali moja nimepita. Tena sio kuomba, nipiga magoti nikasema na Mungu pale. Nikasikia kwenda. Nilipofika hivi nataka kuomba. Nilikuwa na Biblia yangu moja ninayo ya zamani sana, niliokoka nayo. Kwa hiyo nikaenda nikaanza kufungua kama nataka kusoma Biblia afu nijue naomba nini. Bwana akaniweka kwenye andiko moja pap. Nikasoma. Nikakumbuka ili agano nililofanya itakuwa taarifa yake Mungu ndo amenipa hapa. Nikapiga magoti. Nilivyopiga magoti, andiko likawa linajiandika akilini. Nimelifungua sisomi, nimeanza kuomba, linajiandika akilini. Na hiyo itakujaje watokee wengine hapa wengi tu. Mkikaa vizuri na Bwana. Mungu maneno yote aliyonisemesha siku hiyo kwenye lile andiko, nikaota ndoto tena usiku huo huo wa issue hizo hizo. Sasa leo acha nilisome. Wangapi mnataka nilisome? Mitume wangapi mpo hapa? Mbona mmezidi kuongezeka mitume na mlikuwa mmejikataa wengi? Wewe ulikuwa umetoka kidogo kwenda kutengeneza mambo. Wewe ni mtume. Bwana asifiwe sana. Okay. Fungua kitabu kile cha nafikiri Kutoka. Alafu nikuonyeshe siku ile niliposema na Bwana kwa mara ya kwanza, na amani hiyo imeendelea. Nilikuwa sina kitu, sikuwa na pesa, sikuwa na chochote. Na nilikuwa ni miongoni mwa watu waliodharaulika kwa kutoheshimika, kwa kutokuwa na kitu. Lakini tangu hapo nimemwona Jehova. Amen. Nimemwona Jehova. Na ndo siku ninawaambiaga kwamba mimi Bwana alinizuia kuchukua mapato ya aibu. Nakumbuka nasemaga hicho kitu. Mungu alinizuia. Anasema ukiwa na mimi usichukue mapato ya nini? Ya aibu. Kwa sababu mimi ndio nitoae utajiri. Haleluya. Ukiona mtu anaruka sarakasi, Bwana amesema tatizo hili milioni 2, tatizo hili milioni 1, au ni vibaka kwenye imani. Ni vibaka. Hata kama ana majina makubwa kiasi gani, ni kibaka. Ametuambia juzi, mimi niletae wana karibu na wewe nisizalishe. Umeitwa na Mungu, alafu asikupe mahitaji mwenyewe. Unajua ukimpiga mtu pawa anafanikiwa, alafu haki zake zote anakumbuka, chanzo changu mimi nimefanikiwa kupitia mtu fulani. Ataleta zaka, amepata milioni 50. Zaka yako milioni ngapi? Haya, na mwingine amepata milioni 30. Zaka yake, na mwingine, na mwingine, na mwingine. Sasa bora usage magoti yawe mpaka kama kwato za ng'ombe watu wafanikiwe. Ili ukianza kusanya huku unachukua. Yaani watu walishafanikiwa. Sio unaanza unamhubiri mtu mfukoni kabla hujamhubiri rohoni au kama. Wahubiri wengi tulionao leo Wanamuhubiri kwanza mtu mfukoni kabla ya kumuhubiri rohoni. Mtu anatakiwa ahubiriwe rohoni, halafu roho imuuishe, ipanue maarifa, afanikiwe. Halafu ndio sasa unaweza ukamwambia oya, tunajenga, tunataka kwako milioni 6. Ataleta. Sababu ulianza nayo, umemvua majini mahaba, umemvua mapepo ya kutosha, umemvua rejection spirit, roho ya kukataliwa, umemvua family spirit, ukoo mzima ufanikiwagi, wakiinuka inuka wanateguka miguu, akiinuka inuka anapata ajali ya bodaboda, akiinuka inuka anaibiwa, akiinuka inuka anadhulumiwa. Wewe umeformat hizo kesi in spiritual. Alafu mtu anaanza kustawi. Alikuwa anakuja hapa haeleweki, akitembea ni kama anarudi nyuma. Barikiwe sana mtume. Awe nakuelewa. Wewe nakuelewa sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu mtu anaanza kustawi kwa sababu ya ile neema. Mungu anaachilia grace, alafu vitu vinaenda. Sasa kuna mtu hapa anasema, mtume, si usome tu lile andiko. Barikiwe sana. Barikiwe mtume. Wewe ndo mtume wa kweli bwana, achana na wale wengine. Wewe unayeleta hela hapa ndo mtume wa kweli. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 na mstari ule wa 20. Mungu alisema nami katika kusoma hii, akasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Alafu kwanza na break hapo, unalinga sasa hapo kidogo, unalinga hapo Mama Veda. Yaani inakuwa kama mtu aliyevaa nguo mpya katikati ya wale ambao hawajainunua. Haleluya. Bwana akanipa hili neno, I'm serious. Naweka pembeni jokes za Kisukuma na kueleza hii uishike. Mungu akanipa hii. Wakati ananipa hiyo, akaniambia, akasema hivi, jitunze mbele yake. Yaani yule malaika, mimi niwe mwaminifu mbele ya yule malaika. Simuoni, lakini alisema kwenye life yangu style. Haleluya. Kwenye life yangu style. Akaniambia hivi, jitunze mbele yake, msimuikize sauti yake. Yaani usiipuuze. Kiswahili cha zamani anasema usimuikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Yule malaika, yani Mungu huyu unayemwabudu wewe hafanyi kazi yoyote usipowekewa malaika. Yani maana yake malaika ndio inabidi akubebee furushi lako, alafu malaika ndo anayekuinterview, mmekubaliana nini na baba yake. Yule ni Mungu, alafu katikati kuna malaika, alafu malaika ndo anawekwa kwako wewe, usije ukazimia chooni unaoga, umetereza mara mdomo umeenda upande, unaambiwa ukusoma ile dua. Hamnielewi? Sasa ndo akasema habari hii, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Oh Jesus, nakumbuka mbali sana naposoma andiko hili. Anasema usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Mliona ugonjwa uliondolewa hapa juzi. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba, Uzao wangu sasa, wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Yaani kama mimi nilipangiwa kugonga miaka nyanga, ninaigonga ile miaka 100 kama ilipangwa kwenye sheria hii, unaifikisha. Achana na mtu huyu ambaye anakufa ndo anataka kuanzia maono yake, ndo anadondoka. Utagundua kwamba mtu kulindiwa miaka aishi miaka mingi ni lazima ikae sheria ya Mungu. Anayekengeuka asiyeishi sheria anakufa mapema. Lakini favor nyingine iko hapa, mkifuatilia vizuri, anasema yeye Mungu anakuwa mtesi wa watesi wako. Kuna watu wanakuinukia wewe, hawatakaa wafanikiwe kwa sababu wanagombana na wewe wakidhani wewe kumbe ni housing tu, ila yuko malaika aliyekutangulia, anaona wamekusema, anaona wamekurushia konde za hewani, anaona wamekuombea maombi mabovu, anaona hivi na hivi, kumbe malaika yuko hapo around. Sasa malaika anayageuza yale maombi yanakuwa mashambulizi kwao. Lakini anasema usiisujudie miungu yao, wala kumtumikia, wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, yani tabia zao kama zile za Sodoma na Gomora, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao zitavunjika vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye nini kuharibu mimba, wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako itatimizwa. Nitatuma utisho, nasema nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. Yaani baada ya malaika anatuma na utisho. Nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Sasa hapa ndipo ulipokuwa mziki. Sasa hapo ndo unielewe vizuri Mama Veda. Kwa Kiswahili chako kile kile cha Azania nini pale, Zanaki, kile kile ambacho hakijabadilika. Anakuambia wale adui zako atawafanya uone maungo yao. Adui zako akiwemo wa kike utaona maungo yao, akiwemo wa kiume the same issue. Yaani anaishiwa nguo mpaka unaanza kumuona. Tatizo nyie hamfafanui mambo haya. Sema amen. Sema amen. Hii ni covenant. Hili ni agano la mtu na Mungu. Kuna malaika, kuna utisho, halafu kuna kuondolewa vile vikwazo vyote vinavyokuzuia. Kuna Muhiti, kuna Muhivi, kuna Myebusi, sijui kuna nini, ghasia zote, hao wote wanaondolewa, wakuachie ile space ya kuwajibika. Na huu ndio upako tunautuma Kariakoo, watu wakuelewe pale, hata kama unauza kalamu. Sema amen.
Amen.
Yaani unashangaa una maisha mpaka unaanza kudharaulika, unakataliwa. Sema amina. Sasa ukiendelea ule mstari wa 28 nafikiri anasema, nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Anasema sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa. Huko hapo wanaachwa kwanza kidogo, wajione kama washindi hivi. Halafu sio mwaka mmoja, lakini wanaenda mbele na nini, kila mmoja anaanza kufa kifo cha mende, wote waliosimama kinyume na maisha yako au uzao wako au familia. Ili ni agano linasimama, alafu unaweza kuendelea mwenyewe ukajichagulia kipengele. Sema amina. Mimi baba yako nilifanya agano na Bwana na akanisimika hapa. Nimeona akinipa vitu vya kifahari, vitu vya thamani, vitu vya kila namna. Sema amen. Nimeona kwenye hii agano hili Bwana amefanya mambo. Sijawahi simama nikafungua kinywa changu kumhukumu mtu.
Maisha yangu. Kwa nini? Nilijua huyu aliyetangulia mbele yangu anawajibika. Sema amina. Sio mtume. Wewe ukijielewa mtume, achana na stori za ajabu. Piga kazi. Mungu ametanguliza malaika mbele yako. Kuna mission kubwa. Sema amen. Kuna mission nini? Kubwa. Stay your vision. Usije ukaanza kudiri na mtu vitu ambavyo ni vinyonge. Nilikuwa nawaambia juzi watoto wangu hapa, nawaambia vitu vingine nyinyi mwage mnapuuza tu, mnasonga mbele. Alafu lazima mjitambue. Unajua hatua ya kwanza ya mtu kufanya kitu ni kujitambua kwanza, wewe ni nani? Who are you? Hujijui, hujitambui. Ndio maana mara ukiamka umeambiwa na mtu fulani mnisindikize huku, wewe huyo miguu haifiki chini, unafika kule amekujua mwingine, nisindikize huku, unatumikishwa bila kujua, unahama tena. Huyu mwingine anakuambia nitakulipia nauli, twende pale nani, kuna msiba, msiba huujui, unashangaa umefikia pale msibani, nisindikize tena huku. Yaani wewe unaamka huna ratiba, huna ramani, unaanza kupeperushwa kama bendera pata upe. Na bendera inakuzini inakuwa imesimama sehemu moja tu. Sema amen. Of course lazima utengeneze vision yako. Sema amina. Amka asubuhi kama una ramani, piga dua zako za alfajiri, nenda kwenye kioo chako kama unacho kikubwa kikubwa, anza kujitabiria pale. Sema mimi nimejitambua, sio mtu mdogo, japo humu hamnamo kila kitu, lakini sasa nasema mimi ndio huyu hapa. Tangu leo hii sitaishi maskini, sitaishi maskini, sitakataliwa, sitasemwa semwa vitu vikaniumiza. Watasema, lakini mimi nitaishi maisha yangu. Kiambie kioo, kwa sababu ndio wewe. Wewe kioo unakitumia kupaka wanja tu, na unatoka hapo watu hawakubali hadi wanja wako. Hamnielewi ninachosema, mnaniangalia kwa huruma. Lazima ifike wakati unaheshimu. Unajua wewe, mimi sijui, siku moja kutana na mzazi wako kama yuko hai, muulize kwenye ujauzito wako ilikuwa kuaje? Huyu mzazi alikuwa na utulivu? Mzazi wako kwenye ujauzito alikuwa na utulivu? Yaani yako kamimba akakumsumbua sumbua, akakuonyesha kwamba kuna mambo makubwa mbele. Kwa sababu mtu ambaye ana mambo makubwa, ujauzito wake lazima usumbue sana. Mtu ambaye ana mambo makubwa, kuzaliwa kwake sio poa. Kwa sababu Biblia inasema vita vikuu hupiganwa malangoni. Wakati unazaliwa, shetani yupo na Mungu yupo. Wote ufalme huo wawili kwa ajili ya aka kamisheni ka mtu kamoja kanakotaka kuzaliwa hapa. Vita vinapigana. Mungu anasema namuokoa huyu, shetani anasema namchukua huyu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kuonekana kwako vile ulivyo, maana yake ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi kakushindia uwe hivi ulivyo. Alafu wewe unazaliwa unatembea barabarani 50 50 50 50 100 50 50 100 hivi, na yani uelewi. Sema amen. Kwenye utulivu huu nataka nikuchallenge. Nikuchallenge kwenye eneo moja. Kuna vitu Mungu ameviandika kabla hujazaliwa, ila hujavifikia kwa sababu mahusiano yako hayakuwa mazuri na Mungu tangu awali. Leo umetengeneza mahusiano, una uwezo wa kuanza kudai haki zako. Wewe unatumia muda wako kusema sema tu, barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Kuna vitu tunapaswa tuvidai leo. Kuna lipagani fulani kule sasa hivi linaingia pale Serena kunywa chai, halina Mungu. Wewe kwenda Serena ni muujiza wa karibu na kuzimia. Wana wa Mungu hawaujui utukufu wao, hawaioni thamani yao. Wana wa Mungu.
Hawaijui thamani yao. Na pengine mnamfuata Mungu baada ya mambo kuharibika. Mungu naye anakuchelewesha, anashindwa kuhudumia mapema kwa sababu anaona kama muda mwingi umeupoteza, umekuwa mpambe sana wa Ibilisi, alafu Ibilisi hana rafiki, kakudampo, alafu ndo anafika mahali anaanza kunini? Anakutosa, alafu ndo sasa unamtafuta Mungu, alafu Mungu unakuja. Hebu tafuta sehemu moja kwenye Biblia iwe sehemu yako ya maisha, uzungumze nayo kila siku. Tafuta sehemu moja yenye vision. Nilipopata neno hili, nikaenda kwenye semina moja, alikuja bishop mmoja, Mungu amemtanguliza mbele za haki. Wakati anaanza kupita, ana prophesy, ana prophesy, ana prophesy, akaniambia wewe kuna neno la Mungu juu yako. Nikamwambia ndio, lipo. Akasema lipo, ndio. Neno gani? Nikamtajia. Akasema wakati niko pale kabla sijaanza kutabiri, Mungu amenionyesha kuna neno lake ndani yako. Nikamwambia ndio, naweza kulisema. Akasema hapana, sio wakati wake, hiyo ni siri yake, ila mimi nakuongezea neno. Nikamwambia sawa, nikainua mikono yangu. Akasema Ayubu sura ya 22 mstari wa 28 iwe ni sehemu yako ya kuyaendea mafanikio. Nikaishika pale, nilikuwa na uimba, akatabiri akatabiri akatabiri. Nikachukua sadaka yangu ndogo niliyokuwa nayo nikamshikisha, nikarudi nyumbani kwa mguu. Semina iliisha saa 1:30 jioni, nikarudi. Nilipokuwa niko pale nikaipitia Ayubu, nikasikia anasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga, yani ile nuru ya Mungu itaangazia njia zako. Nikasema ndo Ayubu amenipa yule mzee, mbona inafanana na hili nililopewa? Haleluya. Hasa unaishi nje ya neno. Nimekuja kukwambia wote tuliokutana leo si bahati mbaya. Mungu alitaka tusikie kitu hiki, tuishi ndani ya neno. Nimeanza na ushuhuda wa agano langu na Mungu. Haleluya. Ili uweze kujua, pengine naweza nikawa role model wako. Amen. Amen. Kwa sababu mimi kwa dunia tu hii, kabla ya kumjua Mungu nimekuwa tu mtundu mtundu, mjanja mjanja sana. Na ndio maana sikuwa failure kwenye maisha. Yaani nilikuwa failure kwenye uchumi, lakini ku struggle, nili struggle sana. Nili struggle sana. Ndio maana huwa simcheki na simshangai mtu ambaye anapambana. Kwa sababu najua one day yes. Na mjomba wangu mmoja wa kikabila tu, Mungu aliinua uchumi wake kwa namna ya ghafla sana. Aliokoka akiwa na miaka 58. Alafu akaanza kutumika tumika, akawa mwinjilisti, mara mtumishi, kushauri watu na nini kwenye dini fulani kubwa hapa nchini. Alafu akaondoka akaenda mpakani. Ghafla Mungu akampa ndoto. Ndoto ile aliota kama anamulikwa na kitu chenye mwanga mkali. Akawa anataka kupisha ule mwanga. Akasikia sauti inamwambia usipishe, pokea hiyo na ufungue macho yako. Kwenye ndoto akafungua macho. Hajawahi kusahau, anasema ilikuwa ni siku ya Jumanne Bwana alimtembelea kwenye utu uzima. Wakati huo anaenda kugonga 65. Kilichotokea ni nini? Mungu akainua mtu. Father mmoja alikuwa anapita, hao wanaosafiri vijijini na pikipiki. Yule padri ni padri kabisa, walikuwa na zile pikipiki nyeupe zilikuwa zimetoka aina mbili ya Yamaha zinaitwa DT. Alikuwa na ile DT ya Yamaha, na huyo padri inaonekana alikuwa amepita boda hapo kama ndo amefanya mambo ya makaratasi, lakini anaelekea sehemu. Alikuwa na briefcase ambayo ilikuwa kwenye ile carrier ya DT ya Yamaha. Sema amen. Na alikuwa amefunga helmet zake vizuri, amefunga jacket, amevaa gloves. Father wa missionary anasafiri kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Sasa yule uncle alikuwa anatoka nyumba moja kumtia mtu moyo kwa maana ya prayer, na hakuwa mchungaji. Wakati anarudi barabarani aliona vumbi barabara, unajua kama Barabara za vijijini imenyoka, alafu imepita kama pikipiki inaacha vumbi ikilizia na nini. Kwa hiyo anatokeza pale barabarani, hakuna mtu, akaona briefcase imedondoka, akachukua ile briefcase, zile zina namba, akabeba. Sasa ampe nani? Akaenda nayo akavuka ng'ambo ya pili, kwa sababu ilikuwa aliko ni upande huu, avuke barabara aende upande mwingine. Alipofika ule upande wa pili, akaenda ile sehemu aliyokuwa amefikia, walikuwa wamemwandalia kachumba. Akaanza kuhangaika na zile namba, hangaika na zile namba, lakini anasikia mule briefcase ni nzito. Akaamua kuacha. Kila akihangaika haifunguki, kila akihangaika haifunguki. Akaondoka nayo kama ilizi, lakini nzito. Siku 4 mbele ndo anaondoka kuaga pale Musoma kurudi Mwanza. Anafika kule kwake, akaita mtoto wake ambaye alikuwa kama darasa sijui la ngapi, ajaribu, naye akajaribu, haikuwezekana. Ametulia kidogo, ameendelea na mambo, anasema tutakuja tuipasue, nitakuja kutafuta mtaalamu tuipige shoka hapa, tuipasue tuone. Kila akitaka kupasua anasikia kama asubiri subiri. Ukaisha mwezi, briefcase iko ndani. Ukaenda mwezi wa pili, akaota ndoto. Mungu akamwambia kwenye ndoto, akaota ameshika ile briefcase, anazungusha namba moja ya upande mmoja, akaileta sufuri. Akaota anazungusha ya pili, akaileta sufuri. Akaota anazungusha ya tatu, akaweka namba 3. Ya kwanza sufuri, ya pili sufuri, ya tatu akaweka namba 3. Nisikize vizuri. Yaani anaota. Akaenda kwenye namba nyingine ya mwisho, akaweka namba 4. Sijui mnanielewa. Akasikia inajifungua. Alikutana na dola zimejaa za Kimarekani mule. Alikutana na nani nini wanavaa nini, rozari, akaikuta mule. Akakuta ka kitabu kadogo ka nyimbo kama tenzi za rohoni, lakini akakuta wanaita sijui vinini msale sijui nini kitu gani misali hiyo hiyo kama Biblia akaikuta humo. Kwingine kote zimejaa dola, zile briefcase kubwa. Bwana asifiwe sana. Kilichotokea hakumwambia mtu, alitulia tena, akaanza kumshukuru Mungu. Kwa sababu pia wakati huo kwenda hizo benki kwamba unaenda kuchange dola na penyewe ilimtia mashaka. Kwa hiyo alikuwa anatoa kidogo, anaenda anabadilisha, ananunua kiwanja. Anaenda anabadilisha, ananunua hivi. Mara akatokea hapo. Kwa kifupi, Mungu alimuinua akawa milionea, akaanza kujenga makanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujitambue wewe ni nani. Haleluya. Lazima ujitambue wewe ni nani. Ukijitambua utengeneze mahusiano na Mungu. Sema amen. Nyosha mkono wako wa kulia, sema Bwana Yesu, tangu leo najitambua kwenye nafasi yangu na mahusiano yangu na wewe. Mlete malaika atangulie mbele yangu kwa jina la Yesu. Amen. Sema amina.
Amina.
Wakati napitia hii maombi yangu ya usiku, nikasikia hii kitu kwamba niweke hapa, kuna watu hapa, kuna kitu kinatakiwa kizaliwe ndani ambacho hakipo. Kuna huduma, kuna biashara, kuna kazi inatakiwa, lakini kwanza uwe umejitambua na uwe mwaminifu. Haleluya. Kuna vitu vitatokea kwako, watu hawataamini kama ni wewe. Wewe umejidharau, lakini Mungu anakuheshimu. Kwa nini anakuheshimu? Ni vile alivyokutunza. Amekutunzaje? Maadui unao wengi, wengine hata huwajui leo. Maadui unao wengi, wengine kukikucha wana wewe. Wewe humjui yeyote. Sema amina. Humjui yeyote. Na pengine unaweza ukaona unamjua. Haleluya. Unaweza ukaona mimi namfahamu, lakini wakati mwingine Kama hajakutoa roho hana maana. Mwache apambane, kwa sababu mpaka anajitokeza ujue alishakushindwa wengi. Hujanipigia makofi, ni Mama Veda tu anaelewa. Sema amen. Sema tena amina. Ubarikiwe sana mwanangu. Ubarikiwe sana jembe langu. Wewe unaletaga hela nzito nzito za Dubai. Alafu umenenepa siku hizi, umependeza. Lazima uende ugaibuni. Na hali hiyo sijafanya manuva yangu. Nikifanya manuva wewe hatukuoni, unaenda ukaa Ulaya London pale. Unaenda ukaa pale London. Usisahau kunitaja kwamba na mimi nilikuwepo kwenye baraka zako. Mmenisikia vizuri ninachosema? Nilikuwa nataka tupitie kitabu kile cha Luka sura ya 15 mstari wa 10, nimeiandaa hapa kwenye simu yangu. Alafu tutafungua kitabu cha Waebrania 14. Nataka nizungumzie eneo fulani vile maisha yako yanavyotakiwa kuanzia kule ambako sisi hatuoni kwa macho ya damu na nyama. Sasa ndo naanza game langu, sema amina. Yaani kuna watu, mimi usiku nimehangaika. Nimehangaika sana. Nisomee Mtume Adam.
Luka 15 mstari wake wa 14.
Tuanzie Luka mstari wa 10, ni wa 15 mstari wa 10. Kuna kitu nataka tuone hapa. Alafu Mtume Princess kwenye mic yoyote ya waya utanifungulia hapo kitabu cha Waebrania 13:2. Alafu Pastor Happy utakwenda pale kwenye mic ya waya na wewe utanisomea Mwanzo 18:2. Alafu tutampata mtu mwingine hapo na yeye kuna eneo atanisomea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yes, twende kazi mwanangu.
Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Ndio. Kuna furaha ndio Mpe Bwana makofi.
Amen.
Sasa na commission hapa kadogo.
Yes.
Jonathan, wewe huwa unanielewa vizuri sana.
Amen.
Hivi unajua Mama Veda, ukitoka hapa sema amen, ukaenda labda kule mtaani ukakuta kuna mtu aliokoka karudi nyuma, amina, alafu neno kwamba katika roho mimi naona una maisha, lakini njia hii uliyoiendea sio salama. Mimi natamani huyu Mungu hata kama hajafanya chochote kwako, lakini tengeneza mahusiano. Ndipo unapokutana na taarifa hii anayoisema Pastor Adam pale.
Yes.
Anasemaje?
Anasema nawaambia vivyo nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Ndio, huyo ni Yesu anasema. Ndio. Asante.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali.
Ndio. Huyo sasa tuachane naye. Mimi narudi hapa kwenye somo langu.
Amen.
Maisha, mafanikio yoyote yako kiroho, si kimwili.
Amen.
Hapa kimwili hatuna mafanikio. Hapa tunakuvunjwa moyo, hapa tunakudharaulika, hapa tunakukatishwa tamaa. Sijui mnanielewa vizuri.
Yes.
Lakini Mungu alikoandaa sisi tufanikiwe sio hapa kwenye kuvaa hizi, sio penye kuamka tunapiga mswaki, sio penye kuamka tunanyoa nyoa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sisi tulikoandaliwa baraka na mafanikio ni kule kusikoonekana.
Yes.
Wewe utanyoa, utajikuta umejikata, imetoka damu. Unaenda kufanya usafi wako wa Ikulu, damu imemwagika. Sema amina. Alafu unajikuta bado hujafurahisha nafsi yako.
Amen.
Haleluya. Nipe 5 Mama Veda. Lakini kinacholeta blessing, sema amen.
Amen.
Kinachotupa blessing ni kile kinachotoka kusikoonekana.
Amen.
Ndio utamuona Yusufu wakati anapata ndoto ya kwanza, ameota maganda 11, anafanyaje?
Yeah, namsujudia.
Yanamuinamia kule shambani.
Yes. Yes.
Lakini ndoto ya pili anakuta kwamba kuna mbaramwezi imewaka, anaiona, na nyota imewaka, anaiona, alafu anaona na jua. Vitu vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Kwenye ndoto amefumba macho, lakini vile vikaja. Maana yake ni kwamba vimetoka kule, vinamfuata yeye, ili maisha yake sasa ndo yaje yaonekane.
Yes.
Mfano lile la apostle hapa Kimanza linasema hivi, Bwana akasema kupitia yule nabii, akasema hivi, akasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga ambao Yusufu aliuona kule utaziangazia nini njia zako.
Yes. Yes.
Lakini kwenye 23:20 kwenye ile covenant ananiambia, anasema nitamtanguliza malaika mbele yako. Wewe usiabudu Mungu mwingine.
Huwa nikiwaambia kwamba niliwahi kula kiapo kwamba siku nikiingia kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu aniue pale pale. Nyinyi hamkuwa mnaelewa. Ndo leo nawafunulia hili. Bwana alinipa malaika na akaniambia hii ndio itakuwa movement yangu, footwork yangu.
Amen.
Kila footwork yangu itakuwa na angel. Sema amen. Na wataongezeka tu kutokana na majukumu tulionayo. Kwa hiyo siwezi kuharibikiwa, siwezi kuuawa kabla ya wakati. Lakini akaniambia kwamba kuna wakati hata ukipata ugonjwa yeye atauondoa. Ameondoa hajauondoa?
Ameondoa.
Ninaliishi agano la Bwana. Ni maombi yangu na dua leo uliishi pia agano la Bwana.
Amen.
Malaika awe mbele yako na maisha yako yabadilike.
Amen. Amen.
Sasa huyu anapokwenda akamrejesha yule mtu, Biblia inasema dhambi zake huyu zote zinafutwa.
Amen.
Achana na wao ulioiona juzi. Mimi nimeingia redioni saa 8 usiku, nina dhambi yangu. Sema amina.
Amen.
Alafu kuna mpagani mmoja kalisikia neno, alafu kasikia, alafu kanifuata huku, alafu anafika hapa anakuta nina program nishaiseti. Eliza Nduta anasema tuingie madhabahuni toba. Ni kauli yangu mimi, ni program yangu. Anapoingia toba pale, mimi nimemsafisha yule mtu. Dhambi yangu uliyoiona saa 8 za usiku, asubuhi saa 11 sina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani vitu lazima uelewe. Watu wanaweza wakawa wanachonga, watachonga sana juu yetu.
Achana nao. Achana nao.
Sijui unanielewa?
Amen.
Yaani naongea kama mtume.
Amina.
Kwenye level ile ya apostolic anointing.
Yes.
Amina Baba.
Kuna vitu ambavyo ni favor. Ile dhambi ya juzi usimhesabu nayo huyu mzee leo.
Amina.
Amepewa agizo moja, Yesu anasema mwenye dhambi akifuatwa na huyu akamrudisha kwenye kundi, huyu makosa yake yote mnayoyaonaga na roho mbaya, sijui amefanya hiki, sijui yanafutagwa immediately.
Amen.
Kinachomove ni maisha ya nini? Ya kiroho.
Amen.
Kinachonipa utajiri ni maisha ya kiroho.
Amina kubwa sana.
Mimi sina akili kubwa ya kutafuta kama wao, lakini nina kitu ambacho wao hawana.
Amen.
Kwa sababu kimekuwa created in spiritual.
Amen. Amen. Amen.
Kimekuwa created in spiritual.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Alafu kuna binti mwingine nilimpa kusoma hapo, alafu kuna mwingine atatusomea, lakini msiwe na mashaka naye. Hey, twende pale.
Amen.
Ndio.
Waibrania 13:2.
Asante.
Msisahau kuwafadhili wageni.
Sasa hapa ndipo tena uelewe. Katika baraka anasema msije mkasahau kuwafadhili nani?
Wageni.
Wageni. Lakini hawa nao ni wageni, ila ndani ya ugeni wao Mungu kawaambatanisha na malaika. Kwa hiyo hawa hawakupanga kuja kwako, lakini malaika amewaambia kwa Vedasto yangu. Alafu wewe unaficha chakula. Sasa tuko kanisani na sisi ni maprofessional kwenye prayer, lakini vipi kwenye principle? How come kwenye principle? Tunaweza kujua kuomba, lakini tusiwe na kanuni. Wewe unafikiri ishara ya msalaba na kusoma ile rozari leo ni dua yenye majibu?
Hapana.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataki awekewe mipaka. Kwamba kila siku wewe uamke asubuhi usali sala hii kila siku, ina maana Roho Mtakatifu hayupo duniani.
Jesus.
Na Mungu anataka Roho Mtakatifu kila kukikucha. Mungu ni mpya, Roho Mtakatifu azungumze.
Hallelujah.
Amen.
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 Ni lazima hivi vitu tufanye nini? Tuelewe. Alafu anasemaje?
Anasema hivi.
Ndiyo.
Maana kwa njia hii
Maana kwa njia hii
wengine wamewakaribisha malaika
wengine wamewakaribisha malaika Pasipo kujua.
pasipo kujua.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo 18 ngapi hiyo? Twende kazi.
Akainua macho yake akaona.
Ndiyo.
Na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Yes.
Naye alipowaona alipiga mbio.
Utajiri wa Ibrahimu unataka kuingia sasa, bado ni maskini. Mmenielewa vizuri? Yeye alivyoinua macho akaona watu wangapi?
Watatu.
Yaani binadamu watatu. Kwa macho akafunuliwa kwamba hawa ni binadamu.
Lakini alivyowakaribisha na stories zilivyoendelea, machari akamcheza. Anasema hapana, au wamevaa mwili ili nisiogope, lakini ninavyoona. Lakini angalia,
Naye alipoona alipiga mbio.
Asante.
Kuwalaki.
Kwenda kuwapokea.
Kutoka mlangoni pa hema.
Ndiyo.
Akainama mpaka nchi.
Akawasujudia.
Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa.
Sasa hebu angalia connection.
Amen.
Hiyo inaitwa divine connection. Muunganiko wa kiungu.
Amen.
Hawa ameona ni watu, lakini nani ndani amempa tafsiri kwamba hawa ni malaika. Alafu angalia mafanikio. Tunaambiwa na Biblia, Biblia inasema sisi huwa tunatolewa mavumbini, tunatolewa hapo chini kuinuliwa kwenda wapi?
Amen. Juu.
Juu. Sasa Ibrahimu alipogundua hawa ni malaika, alipowakimbilia akaona cha kwanza achukue baraka wasujudie.
Amen.
Ameona ni binadamu lakini anawasujudia. Kanuni ya kwanza ya kufanikiwa baada ya kuwa na mahusiano na Mungu ni kuanza kusujudu chini na kuhakikisha Mungu anawafanya malaika uliowasujudia wakupe haki zako.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Alafu ikawaje sasa pale?
Usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Anasema sasa leo umekuja na mimi siku zote naishi kwenye nini? Kwenye ahadi. Lakini leo nimeona hawa watu, usinipite. Yeye Ibrahimu alishajua, lakini kumbuka hawa jamaa walikuwa wanaenda eneo jingine kutimiza ahadi ya Mungu. Yeye amewapokea, alafu moja kwa moja akawakaribisha.
Amen.
Alafu akaamua kuanza kuwakea. Huko mbele utaona anaosha mpaka miguu, anajinyenyekeza. Mahali popote, iwe kwenye kanisa, iwe madhabahu, iwe huduma, iwe kwa mtu, ukijinyenyekeza, ukasujudu, ukaendelea kumheshimu.
Yes.
Ndio maana Biblia inasema ili mle mema ya nchi ni lazima mfanye nini?
Yes.
Mnyenyekee na kutii.
Nyenyekee na kutii.
Ibrahimu amewanyenyekea malaika na kutii.
Yes.
Katika miaka 99 anaenda kupata mtoto.
Amen.
Ndio unasikia wale wamegundua, anawanyenyekea wakagundua huyu anatunyenyekea, lakini mbona hatumuoni mkewe? Wanamuuliza, anasema yuko area fulani. Alafu kumbe yupo Wakamwambia okay, tunaona ndani yako wewe umesujudu hapo, umetunyenyekea sisi, lakini huna mtoto. Wanasema mwakani majira kama haya lazima utaconceive.
Amen.
Lazima ataconceive mkeo.
Amen.
Matokeo ya kinachoonekana leo yanaanzia kusikoonekana.
Amen.
Ndio maana nikikufundisha mimi sitaki kukuambia habari ya kuchomwa moto. Maana mimi mwenyewe sijui ule moto unawashwa kiberiti gani. Unawashwa na gesi au unawashwa na nini, mimi sielewi.
Amen.
Au wa mawe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui mnanielewa ninachosema.
Amina kubwa. Thank you, Jesus.
Nataka kusema nawe. Nawe, nawe, nataka kusema nawe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka. Mwambie bosi wako leo kwamba hii ni namba nyingine. Wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe.
Nataka kusema nawe.
Nisikilize. Ukitaka kuishi maisha mazuri, muamini yule asiyeonekana awe sehemu ya maisha yako.
Amen. Amen. Yes.
Mimi wakati nimeanza kazi ya Mungu, unajua nilitoka kwenye maisha yale ya duniani. Wale wachungaji wenye nchi kubwa wote hawakuniamini. Na nilikuwa nikipotea kidogo kwa sababu nilikuwa na struggle. Alafu natoka town pale City Mwanza, nakimbia mine kule site ambako ndo nilikuwa napigania maisha. Nilikuwa nikienda wakiona hakuna pale maendeleo yoyote pastors. Nikirudi narudi nimeokota okota vijisenti vya mine. Nafika nanunua vyombo, natangaza mkutano pale. Nilikuwa na mke wangu.
Watoto wangu tunaita wachungaji wanaonielewa mbali kidogo, tunaanzisha kazi, unapigwa mkutano, miujiza iliyokuwa ikifanyika. Wale watumishi wakasema huyu alikuwa Nigeria. Wakajaribu kuwafuata mpaka waumini mmoja baada ya mwingine. Ambia msimwamini huyu. Huyu alikuwa anafanya mambo ya ajabu kwenye majukwaa. Msimwamini. Hamuoni anapotea, akirudi anarudigi na pesa, anafanya mikutano. Hamuoni mambo yanayotokea kwenye mikutano, sio Bwana. Anayesema hivyo anakola, anakuzidi umri na wanamwamini kwa sababu ana experience kwenye kazi kuliko wewe. Alafu ana muda mrefu na anajulikana kwenye dini. Vikao vyote kuwa mkoa yeye anaingia, wewe huingii. Akija akisema kwa watoto wako wa kiroho anaaminika kuliko wewe. Lakini wale niliokuwa nao hawakuniacha.
Amen.
Hawakuniacha.
Amen.
Wenye akili zao. Nataka nikwambie, mimi simjui adui yako. Lakini kama kuna chochote anakisukuma kwako, wewe mshike Mungu.
Amen.
Iwe ni cha ukweli, iwe ni cha uongo, dili na Mungu wako.
Amen.
Manake nachoamini mimi Raymond, Mungu anakujua kuliko mimi ninavyojua. Mkeo hawezi kukujua. Na mkikaa sana, mkikaa naye kwa sababu anakuzoea, anaona huna hata Mungu. Lakini kuna atakayetoka mtaa wa 100, akija kwako anakuona na anamuona Mungu wako.
Rika ya kasaka ya banza.
Tunajifunza nini? Kwenye ulimwengu wa roho tunayo hazina kubwa. Kwenye ulimwengu wa roho Paulo anasema japo tunachakaa katika mwili, lakini tuna nguvu, tumeuishwa upya ndani ya nafsi zetu. Mtume Paulo kwenye sheria anakalishwa na Mafarisayo, akiwepo mkuu wake wa chuo alichopitia Gamaliel. Paulo amezungukwa na mapilato na majaji, the same kama walivyomzunguka Kristo, na makuhani waliokuwa wanasimamia sheria za mji. Wanajua Paulo ndio alikuwa anatembea na waraka kuwamaliza watu wa Mungu. Lakini ghafla wanasikia anainua vilema, ghafla anaondoa vipofu wanaona, ghafla amerusha leso, matajiri wameinuka. Na kulikuwa kuna mama mmoja, mfalme wa Artemi, aliyekuwa mganga wa kienyeji. Alikuwa ni tajiri yule mganga. Miongoni mwa waganga matajiri alikuwa ni yule mama, kwa sababu kila aliyekuwa anafika naye alikuwa anamwagua, anampa mtaji. Kwa hiyo watu waliotoka kwa yule mama ndio walikuwa matajiri pale mjini. Na ule mji wa Artemi ulikuwa ni mji wa matajiri mpaka wamejitafutia eneo lao, kama tunavyotaka kwenda kuishi kule nini?
Pingo.
Pingo.
Yes.
Walijitengenezea mji, wakawa wanaishi watu waliofanikiwa. Paulo akafika siku ambayo Biblia haisemi. Alipohubiri pale kuliinuka vita. Wale matajiri walisikia injili. Yule mama akatokeza pale akasema, hapana jamani, msikilizeni huyu na nini, kumbe ni pepo. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Paulo akakemea, akamwambia mtoke. Alipomaliza kukemea, Paulo alipata misara mikubwa, na ndipo alipochukuliwa akapelekwa, wakamweka kati. Wakati Paulo anahojiwa, Gamalieli alikuwa pale, alikuwa mwalimu wake zamani na yuko pale. Wakamwambia Gamalieli, huyu kijana aliyekengeuka na anayewafundisha watu habari ya ufufuo, ile imani ya uongo iliyoletwa na Kristo, na wewe alikuwa kwenye chuo chako miaka zaidi ya 40, unamfahamu vizuri, unasemaje juu ya jambo hili kabla tuanza kumtandika mijeledi? Gamalieli akasema, kazi anayoifanya ikiwa ni Bwana wataendelea.
Amen.
Lakini ikiwa si Mungu itafia hapo. Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana hii kwamba cha Mungu hakiwezi kupingwa na mwanadamu.
Thank you, Jesus.
Lakini wakakaza nyuso zao, wakaanza kumhoji Paulo. Karani akamhoji, Talishi akamhoji, Pilato akamhoji, Paulo akawa anajibu. Ilipofikia kwenye adhabu, Paulo akasema, sijawahi ona katika sheria ya Torati niliyokuwa naishi Myahudi kumshambulia Myahudi mwenzake, kwa sababu iliwekwa wakati wa vita vya Wakushi na Wayahudi kwamba Myahudi Ni lugha ambayo wanatumia wenzetu leo. Islamu nduguye Islamu amekosea asiadhibiwe. Hiyo lugha si ya hawa, ni ya Wayahudi. Walishaweka sheria na ikaandikwa kwenye bango, ikatangazwa kwamba Myahudi hatatakiwa mdhuru Myahudi mwenzi. Ndio unakuja kuona Biblia inatuambia alikuja kwao walio wake, walimkataa. Sasa amekuwa Mungu wa mataifa. Sema amen.
Amen.
Maisha yetu yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Nikisema maisha yako haijalishi wewe umeona ni kweli si kweli, lakini kama Mungu anasema utafanikiwa. Leo ukiona watu wanagombana, wametoana damu, ujue walishapigana kiroho, huku wana present action. Kwa sababu jambo lolote likiharibika, ujue kiroho limeharibika. Likipendeza, ujue kiroho limependeza. Kwenye ulimwengu wa roho ndiko Mungu anakofanyia kazi, sio ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa mwili tunaishi matokeo ya ulimwengu wa roho. Ukilijua hili utanielewa. Ndio maana mimi najua ukikaa na mimi kwenye kiti ninaanza kuchungulia, utasema historia yako, lakini mimi naangalia kiroho kuna nini Mungu anasema. Na ikiwa kusudi la Mungu kuja hapa, Mungu ananiambia ya kwako ambayo hujasema.
Amen.
Nawe nawe nataka kusema nawe, wewe Bwana,
nataka kusema nawe, nawe nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
nawe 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 nataka kusema nawe, nawe nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
nataka
Inua sasa mikono twende